Ala wa hiya alqalb. Wa qala aidan inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qala aidan inna hadhihi alquluba tasda'u kama yasda'u alhadid. Qalu fama jila'uha ya Rasul Allah? Qala dhikru almaut wa tilawatu alquran. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wallahi ni wajibu kumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa kubwa kama hii ya kuweza kujumuika. Malengo yetu makubwa kabisa ni kupata faida katika yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote mimi husema kwamba Iblis laanatullahi ta'ala alayhi alichukua ahadi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu kumtoa Iblis katika rahma zake, Iblis akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, la aqudanna alayhim sirataka almustaqim, kwambia ya Rabbi, umenitoa lakini wallahi sitokuwa peke yangu, la atakhidanna minhum nasiban mafruḍa, na mimi ya Rabbi siku ya Kiyama nitakuja na fungu langu, fungu zuri tu. Kwa nini tuchukue mfano ama tuseme kwamba Iblisi kuna namna ambavyo kwamba anakwenda kufaulu? Wajua Iblisi laanatullahi taala alayhi siku zote wallahi, yeye hana haja na wewe ambao uko hapa msikitini. La, wewe ambao uko hapa msikitini ndio Iblisi ana haja na wewe. Sasa hivi atakuchokolewa mara wewe umekaa, jamaa wako kule nje wametulia, jamaa ustarehe kule nje, wewe ukaa kusikiza nini wewe? Lakini na wale walioko pale, Iblisi yeye hana haja na wao waje msikitini kuja kusikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake ashawachukua kwa mfukoni, yeye hana haja na wao, ana haja na wewe ambao kwamba uko mahala pa kheri. Na ndio siku zote tapata Iblisi yeye mahala pa kheri, yeye hapataki. Mahala watu wanasikizana, mambo ya kheri yazungumziwa, lazima kunatokea shari, kwa sababu alichukua ahadi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ambaye kwamba umejaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ukawa mahala kama hapa, wallahi ni wajibu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimechaguliwa maudhui hapa ambayo kidogo ni mazito na huenda hata elimu yangu ikashindwa kuzungumzia maudhui yenyewe ambayo ni maradhi ya moyo. Kumbuka kwamba moyo wa binadamu kwa mujibu wa hadithi tuliyosoma, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye baada ya kumuumba binadamu kisha akamkalifisha yule binadamu kuwa ni mwenye kufuata sheria zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia Bwana Mtume kwamba Mwenyezi Mungu tena hatizami nyuso zenu, kwamba ni nani yuko hasa kushinda mwingine. Mwenyezi Mungu hana haja na hiyo. Ni nani ana urembo kushinda mwingine? Mwenyezi Mungu hana haja na hiyo, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala anatizama ndani ya moyo wako. Sasa ni wewe Muislamu, katika fikra yako ukishapata habari kama hizi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatizama ndani ya moyo wako, ni wewe unafaa uwe ni mwenye kufanya juhudi nyingi zaidi, ili haya maradhi ya moyo ambayo kama tunakwenda kuzungumzia Yasiingie katika moyo wako. Alhabib Ali Zainul Abidin Al-Jifri yasema anashangazwa sana na binadamu, binadamu ambaye kwamba anachafua moyo wake wakati moyo ndipo mahala anapopatizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anashangazwa sana na huyu binadamu. Yaani wewe moyo wako ndipo mahala ambapo Mwenyezi Mungu anatizama katika kiwiliwili chako, kisha wakati huo huo moyo wako ndio umejaza hayo maradhi yote ya moyo ambayo kama tutayataja baadaye. Anashangazwa sana. Ina maana kwamba Muislamu wewe wafaa kwenda mbio ukawa ni kwenye kutengeza moyo wako, moyo wako iepukane na haya maradhi ambayo kwamba ni maovu, kwa sababu ndipo mahala anapopatizama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale akatwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna fi jasadi mudgha, katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande cha nyama, sicho kikubwa. Idha swalaha, hicho kipande cha nyama kikiwa kizuri, kikitengelea, swalaha aljasadu kullu, mwili mzima wa binadamu utakuwa ni mzuri. Wa idha fasada, na Bwana Mtume akazidi kusema kwamba na kipande chenyewe cha nyama kikiharibika, fasada aljasadu kullu, basi na mwili mzima wa binadamu utaharibika. Bwana Mtume akatuambia ala wa hiya alqalb, hicho kipande cha nyama ni moyo. Ni sawasawa na ukimchinja kichinjo chako, iwe ni kuku, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, iwe ni ngamia, kuna kitu katika maini pale yaitwa nyongo. Tena mchinjaji anakuwa makini sana. Ikiwa wewe ndio wafunzwa kuchinja, utaambiwa bana, usitoe ile nyongo, manake ni kipande kidogo tu katika kile katika ile maini, lakini kikitoboka maini, mbuzi mzima ambiwa hataliwa au kuku mzima ataharibika. Ni sawasawa na moyo wa binadamu, bimaana kwamba Muislamu afaa kuwa ni mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuitengeza moyo wake. Moyo wake ukitengenea, basi na mwili wake mzima utakuwa ni mzuri. Ndio maana utapata kuna mtu uswali swala tatu akosekane msikitini, lakini kwa sababu moyo wake umekuwa na uharibifu ndani yake, hata ile swala yake jamaa mtaani hata uliza huyu swali nini huyu, ili swali huwa liko sana. Huyu bwana swala tano hakosi msikitini, lakini swali kitu gani? Kwa sababu moyo wake sio mzuri, ashaonekana kwamba huyu moyo wake una matatizo. Sasa kwa sababu moyo wake umekuwa na matatizo, na mwili wake mzima utakuwa vile vile unao matatizo, kama anavyotwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Muislamu afaa kuwa atakwenda mbio nyingi zaidi kuhakikisha kwa namna yeyote ile kwamba moyo wake ni moyo mzuri. Na ndio vile vile utapata kuna sehemu ukienda utaambiwa mtu fulani mashallah, moyo wake ni mzuri, kwa sababu ya vile vitendo vyake, ule ukarimu wake unaonyesha moyo wake ni mzuri. Ina maana kwamba moyo ukitegemea na mwili wako mzuri utakuwa ni mzuri. Chuma uiache ilale nje. Ina maana moyo ambayo kwamba ina haya maradhi ya moyo, ina maana moyo ambayo kwamba haikutegemea kwa mambo ya kheri, moyo kama hii inakuwa imejaa kutu ndani yake. Maswahaba ridwanullahi taala alayhi wanamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, fama jilauha? Na hapo umeshatwambia kwamba moyo unashika kutu ya Rasulullah. Sasa ni nini kitakachoondosha kutu katika nyoyo zetu ya Rasulullah? Mtume hakuambia maswahaba sallallahu alaihi wa sallam wakatafute masabuni mazuri mazuri wasafishe nyoyo zao. Mtume hakuambia maswahaba wende wakatafute mambo ambayo kwamba hatupendi kuyataja sisi twajua, mtu.
Bwana sema mimi napiga pasi moyo wangu na yuko kwenye maasi ya hapo, nimetaabika mwaka mzima mimi bwana, leo mwaka yaisha bwana, mimi napiga pasi moyo wangu. Mtume hakuambia maswahaba namna hiyo. Bwana Mtume anawaambia maswahaba, ninyi mkitaka kutu iondoke katika nyoyo zenu, basi kumbukeni mauti. Na hakuna kitu ambacho kwamba binadamu anaogopa kama mauti. Ikiwa sikukosea, mmoja kati ya manabii baina ya Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Musa alipokuja malakul maut kuja kumpa habari kwamba ametumwa kuja kutoa moyo wake, alipiga ngumi mpaka akamvunja jicho. Wakati huo ni mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe hali itakuwa namna gani? Angalia ukaribu wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hiyo, anapoambiwa kwamba amekuja kutolewa roho yake, anaona bado ataka kufanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe ambao kwamba kuanzia asubuhi hadi jioni tuko kwenye maasi ya kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa hali gani iwapo tutaletewa habari malakul maut amekuja kwa sura ya binadamu? Sasa Bwana Mtume akwambia, wewe ukitaka moyo wako iwe ni yenye kutoka kutu ndani yake, wewe kumbuka mauti kabisa. Na ndio maana Bwana Mtume akatuhimiza akatuambia, akthiru dhikra hadhihi ladhat. Wewe kila ukiona moyo wako na matatizo, Bwana Mtume asema kithirisha kukumbuka kivunja ladha, bimaana mauti itakuvunjia ladha yako ya kilimwengu. Sasa Bwana Mtume asema moyo wako una kutu, wewe ukitaka kutu iotoke automatically katika moyo wako, wewe kithirisha tu kukumbuka mauti. Kumbuka kwamba dakika hii uko hai na dakika ijayo huenda ukawa umekwenda mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapo bila shaka moyo wako utategemea, hapo bila shaka moyo wako utaswafika, hapo bila shaka moyo wako utakuwa ni wenye kutokwa na ile kutu anayotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili anatuambia Bwana Mtume litakuondoshea kutu katika moyo wako ni tilawatul Qur'an. Lakini sio usome Qur'ani wewe kwa sauti nzuri tu. Yafaa usome Qur'ani na ile athari ya Qur'ani ingie katika moyo wako. Yafaa usome Qur'ani kisha ukawa na akhlaki yako ikawa sawasawa na Qur'ani inapokuambia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja anamwambia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, utlu alayhi, nisomee Qur'ani. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anamwambia Bwana Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzil ya Rasulullah, mimi nikusomee Qur'ani wakati umeteremshiwa wewe? Siwezi bwana ya Rasulullah. Bwana Mtume anamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi wallahi napenda kusikia mwingine akisoma, nisomee. Yule bwana anamsomea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya katika sura An-Nisa. Alipofika kwenye aya inayosema fa kaifa idha jina min kulli ummatin birasuli wa jina bika ala haula'i rasula, Bwana Mtume anamwambia Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk, usisome tena. Asoma kwenye aya inayosema, anambia Bwana Mtume hapo, aya inamwadresi Bwana Mtume moja kwa moja, anaambia fa kaifa, itakuwa vipi idha jina min kulli ummatin bila shahidi birasuli, vipi tukija kila mtume bana, kila umma wamekuja na mtume wao, wajina bika ala haulai shahida, kisha wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukakuja wewe tukakuleta wewe shahidi kwa umma wote, itakuwa namna gani? Bwana Mtume anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbu, usisome tena. Fa idha ainahu tadrifan. Abdullah ibn Mas'ud asema, mida nikaona macho mawili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanatokwa na machozi, athari ya Qur'ani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe hapo ulipokaa jiulize, ni lini ulisomewa Qur'ani ikakuathiri Machozi kuonesha kwamba naam, twaisoma Qur'ani, twasomewa Qur'ani, sisi tubaki tu kwa kuwasifu wasomi wa Qur'ani, mashallah, kiraa cha Qur'ani mashallah kizuri, lakini kile kiraa cha fulani kisiwe ni kizuri tu, la twataka na athari ya ile Qur'ani nzuri iwe itabadilisha nayo maisha yako. Ikiwa Bwana Mtume atakuwa na machozi kwa sababu ya kisomo cha Qur'ani anayesikia kwa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, hali yako mimi na wewe yafaa iwe ni zaidi. Lakini maalasaf leo sisi mahaba ya kina Leila ndio yatutoa machozi sisi. Ukimwona mwanamume yualia huyu, hawawake hamtaki tena, anakuwa bana tomo, it's over. Mtu yualia kweli kweli, ameathirika na dunia. Sasa Bwana Mtume asema ili kutu itoke katika moyo wako ni wewe uwe ni mwenye kuisoma Qur'ani, kisha ile Qur'ani ikuathiri moyo wako, bimaana yale ambayo Qur'ani imekuambia ukayafuata, yalikuamrishwa na Qur'ani, ukaambiwa wala taqrabu zina, wewe ukayaacha, ndio umeathirika na Qur'ani, ndiyo kutu itatoka katika moyo wako. Lakini wewe ukiambiwa wala taqrabu zina, hapo ndio kabisa wewe waingia ndani yake, wacha kuikurubia ile zina, wewe unaingia mzima mzima katika masala kama haya. Na leo maalasaf jambo hili limekuwa lenye kukithiri sana, kwa sababu ile athari ya Qur'ani hakuna katika mujtama ya Waislamu. Sisi Qur'ani tunaithamini tu bana, kukifa mtu bana, peleka zile juzuu 30 bana, nakuja kila mmoja yake bana, tumpelekee fulani bana sawa. Sisi Qur'ani kwa shughulika nayo bana wakati wa Ramadhani bana, hata ukija msikitini umechelewa utakosa na msahafu wewe wa kusoma. Bwana Mtume asema wewe kutu itoke katika moyo wako wewe isome Qur'ani na athari ya Qur'ani ingie katika moyo wako. Ikiingia athari ya Qur'ani katika moyo wako, moyo utatakata. Moyo wako ukitakata, basi ndugu katika imani, haya maradhi hatari ya moyo hayataingia katika moyo wako, na hapo utakuwa ni mwenye kufaulu iwapo haya maradhi hayataingia katika moyo wako. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Angalia moyo. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama watu walipiga vifua, bwana, mimi nina mali, nina asset, nina watoto, lakini Mola asema siku ya Kiyama haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake hawatamfaa isipokuwa wale wanaokwenda mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala biqalbin salimi, na moyo usalimika na haya maradhi ya moyo. Moyo ambaye kwamba inaathirika na kisomo cha Qur'ani, moyo ambaye kwamba masaa 24 inakuwa ni yenye kukumbuka mauti. Hii ndio qalbu salima ametuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo itakwenda kukufaa wewe mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lakini Mola atuambia kwenye Qur'ani, iktaraba linnasi hisabuhum, watu hesabu zao zimewakaribia sana. Yaani ile hesabu ya Kiyama imetukaribia sisi sana. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, wako kwenye ghafla. Ni wale jamaa wako kwenye mastarehe, wenyewe wako kwenye holiday, nasema wako kwenye sehemu mbalimbali za anasa, wakati kuna mahali pazuri kama hapa, wako kwenye ghafla kama wale, lakini hesabu zao zimewakaribia sana, huku wanaipinga ile hesabu. Wako fi ghaflatin mu'ridun, wao wako kwenye ghafla, wameghafilika maskini, lakini huku pia wanashaka na hii hesabu. Lakini hakuna kitu cha msingi kwa Muislamu kama hesabu. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wasema, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hesabu yako wewe jihesabu kabla ya kwenda kuhesabiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yeyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuhesabu nafsi yake. Sasa hivi wewe ni uchukue kalamu na karatasi, kuanzia asubuhi hesabu nafsi yako, Wallahi utaona mimi bana saa fulani nilifanya kitu sicho kizuri, tarudi utafanya toba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utaona nimemkosea mathalan mzee wangu pale nyumbani, ama nimetezana na rafiki yangu ama jamaa yangu ama na mke wangu kidogo tumepishana. Wewe ukijihesabu kabla ya hujakwenda kulala, wallahi utaona mambo yako yatakuwa ni mazuri, manake utajua umekosea wapi na utarudi kufanya toba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angalia yule sahaba, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amekaa msikitini na Bwana Mtume amekaa na masahaba wenzake. Mida Mtume akawaambia masahaba, yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna, asema hapa msikitini sasa hivi kutaingia mwanamume katika watu wa peponi. Mara aliingia mmoja kati ya wale masahaba, jina limekutoka. Huyu sahaba akamaliza ibada zake, akashika njia na kwenda zake. Siku ya pili Bwana Mtume anawaambia masahaba the same same statement, anawaambia yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna, atawaingilia mtu katika watu wa peponi. Masahaba kuangalia yule yule bwana wa jana ndio akaingia. Mmoja kati ya masahaba pale msikitini akasema, huyu bwana mimi mpaka nikamchunguze, kwa nini Bwana Mtume amesema ni mtu wa peponi huyu? Basi akatoka siku hiyo, alikwenda kwa yule bwana mtu wa peponi, akamwambia, bwana, mimi nimetetana na mzee wangu kule nyumbani, sasa nimekuja hapa kwako, nimekuja kukaa na wewe bwana, kwa hivyo nisitiri bwana, siku kadhaa tulia, alafu nitakwenda zako. Kumbe huyu bwana amekuja hapa, amekuja kumchunguza huyu bwana ufanye ibada gani extra usiku iliyompelekea yeye akaambiwa na Bwana Mtume katika watu wa peponi. Yule bwana asema amekaa kwa yule sahaba siku mbili peke yake. Yule bwana akiamka usiku wa manane uswali rakaa mbili peke yake, kisha akarudi kulala. Alfajiri akaenda zake msikitini. Ndio huyu bwana siku ya pili anataka kuondoka, siku ya tatu anamwambia bwana, mimi hata sikuletana na mzee wangu. Mimi Bwana Mtume tuko msikitini, tumemsikia Mtume akisema wewe ni katika watu wa peponi. Mimi nimekuja kujua tu ni ibada gani zaidi ya ziada wewe wafanya imekupelekea wewe uwe katika watu wa peponi. Lakini nimeona swali rakaa mbili tu bwana, je, haiwezekani hizi rakaa mbili za usiku peke yake? Yule bwana akamwambia la. Kilichompelekea Mtume kuniambia mimi kwamba ni katika watu wa peponi ni kwamba kila ikifika usiku kabla sijalala mimi ninahakikisha moyo wangu ni msafi, mahala kumtizama Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyenikosea mimi nimemsamehea, na ndio nakwenda kulala ikiwa moyo wangu ni msafi, mashallah. Angalia moyo peke yake unampelekea yule bwana katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini wewe Muislamu uwe ni mwenye kuichezea moyo wako ukauchafua moyo wako na haya maradhi ya moyo? Utakosa pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakosa radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haraka haraka, ningependa tutaje haya maradhi ya moyo, lakini kabla hatujayataja tuangalie hatari yake. Maradhi haya ya moyo ambayo kwamba tutakwenda kuyataja ndiyo yanayotusukuma mimi na wewe tukamaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moyo uliosalimika haiwezi kamaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini moyo ambao kama haujasalimika kama alivyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo moyo ambao kwamba unamsukuma binadamu akamaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na leo maasi yamekuwa ni mengi kwa sababu na nyoyo zetu pia yamekuwa ni machafu. Maasi ya sampuli mbalimbali twayaona sisi. Leo ukienda kuangalia masala ya mihadarati, tumekuwa ni wenye kuvuta bangi mpaka hadharani. Sisi tukikulia ile bangi mwenye kuivuta alikuwa kujifungia chooni ama kaenda kichakani kule, lakini siku hizi imekuwa yavutwa hadharani namna hii. Maasi ya tembo twaona namna inavyotumiwa. Angalia mihadarati ya mirungi, mpaka watoto ambao kwamba hawajabaleka pia wanafikia mambo kama yale, kwa sababu ya machafu yaliyojaa katika nyoyo zetu. Maulama wametuwekea mambo matatu katika maradhi ya moyo, japokuwa ni mengi, atuambia haya matatu ndiyo kichwa ya maasia.
Ya kwanza ametuambia maulama ni kibri. Tumekuwa na kibri sisi mpaka na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-kibru, kibri, batarul haq, ni mmoja kukataa haki, kisha na akawa ni mwenye kuwadharau watu. Kuikataa haki, wewe wajua na haki, wafaa kuswali swala tano kwa siku, lakini basi ndio haki hiyo, wewe ukaona mimi sitoswali, wewe utakuwa na kiburi katika moyo wako. Na kiburi ndicho kichwa cha madhambi yote. Iblis laanatullahi taala alayhi, yeye alikiitwa ni nani? Aba Sajda. Alikuwa ni katika watu wa kumsujudia Mola subhanahu wa ta'ala, ni sawa sawa, lakini kiburi ilipoingia katika moyo wake, Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa katika rahma zake. Allah subhanahu wa ta'ala akamlaani Iblis laanatullahi ta'ala alayhi, kwa sababu alikuwa na kiburi. Sasa maulamai wametugawanyia kiburi mafungu matatu. Fungu la kwanza kuna kibri, alkibru ala Allahi azza wa jalla, kuna kumfanyia kibri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kibri sampuli kama hii ndio ile ambayo kwamba alikuwa nayo kina Namrud laanatullahi ta'ala alayhi. Wao walipojiona wana mali, walipojiona wao wako na mapesa, wako na kila kitu, Namrud laanatullahi ta'ala alayhi akasema ana uhyi wa umiit. Amekuwa na kibri kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufisha, lakini Namrud anadai kwamba yeye pia aweza. Alikuwa na kibri, lakini angalia mwisho wa kiburi yake. Mola subhanahu wa ta'ala anamtuma mdudu, wenyewe wasema ni nzi, anaingia kwenye mapua yake, ule nzi anakwenda kuingia kwenye akili yake, anamsumbua ili atulie mpaka kuchukuliwe kiatu apigwe nacho kwenye kichwa chake ndio atulie. Allah subhanahu wa ta'ala anamdhalilisha Namrud kwa sababu alikuwa na kiburi katika moyo wake. Firaun laanatullahi ta'ala alayhi, yeye alikuwa na kiburi na Mola subhanahu wa ta'ala mpaka ikafika mahala na Mola kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu tena wa juu zaidi. Angalia mwisho wake, mwisho anakwenda kuangamia, anasema inni tubtu al'an. Sasa na mimi na wewe watu wako kwenye ghafla, lakini wakiwa kwenye sakarati maut, ndio mmoja sasa hapo atakuleta na tasbihi pale kitandani au kuleta ulaki. Bwana Mtume asema inna Allaha la yaqbalu tawbata abdi ma lam yughargir. Hii tauba za dakika za mwisho Mwenyezi Mungu hazikubali. Firauni amedai yeye ndiye Mungu mwenyewe, lakini wakati roho yake yatoka ndio anatambua kwamba kumbe kuna Mungu mwenyewe, sasa nimemwamini. Mola Subhanahu wa Ta'ala anakataa tauba yake. Alikuwa na kiburi. Turudi kwa Iblisi, ndiyo madhambi ya kwanza anatendewa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumbwa kwa binadamu ambaye ni Nabii Allah Adam. Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba Sayyidina Adam alayhi salam, anawaamrisha malaika wote wamsujudie Nabii Allah Adam. Iblis laanatullahi ta'ala alayhi anakuwa na arrogance, anamwambia Mwenyezi Mungu, aasjudu liman khalaqta tina, ya Rabbi, namna gani wewe? Wao waniambia nisujudie leo umekuumba kwa udongo, haiwezekani. Kwa hivyo kibri inampelekea Iblis anatolewa katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibri inampelekea Iblis analaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe Muislamu, kwa nini wewe na kibri na ibada za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Utapata laana. Ndio chanzo cha maisha magumu. Siku zote watu huuliza bana, kwa nini bana bei za unga upanda tu, mafuta bana zishikiki, mara maisha yamekuwa magumu. Wewe angalia mafungamano yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, iwapo mafungamano yako na Mola wako yatakuwa ni mazuri, hata ukiambiwa mafuta lita 1 ni 1,000, wewe una wasiwasi wewe. Maanake unajua riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano yako na mwenye kuleta riziki ni mazuri. Lakini mimi na wewe alaka yetu na Mwenyezi Mungu ni maovu zaidi. Kwa nini tusiwe na wasiwasi kwa maisha yamepanda? Kwa hivyo angalia sampuli ya kwanza Ni alkibru ala Allahi azza wa jalla. Sampuli ya pili ya kibri ni alkibru ala rusuli, kuwafanyia kibri mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah sisi Waislamu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, tunakubali mitume wote wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata hao wenye kudai kwamba wao wanamtambua sana Nabii Allah Isa alayhi salam, nahnu ahaqu bi Isa minhu, sisi tuna haki zaidi na Nabii Allah Isa kuwashinda wao. Hatufai kuwafanyia kibri hawa mitume, bimaana yale waliotuletea tukayachukua, kisha tukawa ni wenye kuyafanyia kazi. Yale waliotuletea twafaa tukayachukua, ndiyo yakawa ndiyo maisha yetu. Wewe ikiwa maisha yako yatakuwa ni maisha sawasawa na maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa nini usifaulu wewe? Lakini wewe moyo wako umekuwa mchafu, maradhi ya kibri yameingia kwenye moyo wako, ile kibri ukamfanyia mpaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ndiye anayefaa kuwa ni uswatun hasanatun kwako wewe Muislamu. Wewe kama kijana wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio hapa kumweka mbele yako. Wenyewe watuambia kana yashibu ala makarimi al-akhlaq. Bwana Mtume ujana wake ilikuwa ni juu ya tabia nzuri. Tena kwa tabia tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisilimu yule bibi mzee, kisa chake ni maarufu. Bwana Mtume akiwa yatembea pale Maka peke yake, akampata yule bibi alikuwa ni mzee, amekusanya kuni zake, ataka kuzibeba zile kuni, mara akatokea Bwana Mtume. Bwana Mtume anamwambia yule bibi, mamangu, naomba nikusaidie kubeba hizi kuni. Yule bibi anamwambia, ewe mwanangu, nisaidie. Sasa wakati Bwana Mtume amezibeba zile kuni, hapo Bwana Mtume ni barobaro kama mimi na wewe. Yule bibi akielekea nyumbani anamwambia Bwana Mtume, bwana kijana wangu, naona una adabu, una heshima ya hali ya juu sana wewe. Lakini nakusia mwanangu, kuna kijana hapa hapa nafikiri anajiita Muhammad yeye, anadai mtume. Wewe ukimpata usimsikize kabisa bwana, huyu kijana mkorofi. Mtume hakumwambia chochote yule bibi. Alichukua zile kuni mpaka nyumbani kwa yule bibi akazipanga pale chini. Baadaye yule bibi Bwana Mtume anamuuliza, je, huyu Muhammad ibn Abdillah mkorofi ambaye hana adabu, je, wamjua? Yule bibi asema hata sijawahi kumuona, lakini kumsikia tu. Mtume anamwambia basi huyo mkorofi ni mimi bana. Yule bibi anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akumsomea aya yote kwenye Qur'an. Muamala wake tu mzuri na yule bibi inampelekea yule bibi kusilimu. Leo mimi na wewe tungekuwa tunadhihirisha vijana Uislamu wa kisawasawa, tungesilimisha wangapi bana? Mtanisome kwa kiswa hichi ambacho tunakieleza. Kuna bwana mmoja alisilimu. Kwa bwana baada ya kusilimu anahojiwa, anaulizwa, bwana wahisi vipi bana wewe cha kuwa Muislamu? Asema wallahi nafurahi bana. Sasa kilichobaki kwangu bana ni kukula miraa kusikiza taarabu. Wallahi na mimi nasema bana. Kwa sababu ndio sisi vijana kazi zetu bwana. Sasa huyu bwana ameangalia kitu kiovu kwa huyu kwa vijana na akaona kitu kilichomvutia. Je, tungedhihirisha Uislamu wa sawa sawa kama alivyodhihirisha Bwana Mtume kwa yule bibi, tungesilimisha wangapi? Ingelikuwa ni wengi sana. Kwa hivyo alkibru ala rusuli, kuwafanyia kibri mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni katika maradhi haya ya moyo. Kibri sampuli ya tatu, maulama wasema ni alkibru ala nasi, kuwafanyia watu kibri. Wewe ukawadharau watu, uko na wewe ni bora zaidi yao. Wewe ukawadharau watu, ukawa kwa sababu hawa watu ni watu hivi, hata haki kutoka kwenye vidomo vyao wewe hutaki kusikia wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutahadharisha asema, la yadkhulu jannata, hawezi akaingia peponi man kana fi qalbihi, yule ambaye kwamba katika moyo wake mithqalu dharratin min kibri, kuna kipande kidogo cha kibri katika moyo wake, hata harufu ya pepo huyo ataisikia.
Mtu, hata kama cheo chako ni kikubwa kiasi gani. Mwangalie yule waziri, ile kisa tulikitoa siku moja hapa, waziri wa kilimo amekwenda sehemu serikali inafuga nyuki, akampata yule askari mlangoni. Askari akamwambia waziri, bana, hapa ndani hawaruhusiwi watu kuingia. Yule waziri atoa kadi yake ile, anaonyesha bana, mimi ndio waziri wa kilimo, unanizuia vipi kwenda kuangalia mradi wa serikali? Akamwambia ni waziri bana, haya bana, wewe ingia. Yule bwana anaingia na kiburi zake, mida amefika kule ndani, anapiga nduru. Yule askari anasikia yule bwana anamuita, anaambia bwana, njoo bwana, nyuki amenivamia. Askari anamwambia waonyeshe kitambulisho chako bwana, sio ni waziri au nyuki, waonyeshe kitambulisho chako. Alikuwa na alkibru ala nas, anajiona yeye yuko juu zaidi ya watu, anajiona yeye ndio waziri. Hata huyo askari hapa mlangoni hawezi akamzuia kuingia. Sasa alkibru ala nas, wewe hufai abadan kuwa na kiburi kwa watu ukawadharau watu. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba ni mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala, siku hiyo bana wako na masahaba wamechinja kichinjo chao, amechinja kibuzi pale. Kila sahaba amechukua shughuli pale, akasema ya Rasulullah, mbuzi ameshachinjwa, alayya salhuha, mimi ya Rasulullah, huyu mbuzi mimi kazi yangu ni kumchuna, natoa ngozi. Mwingine asema ya Rasulullah, mimi nitamkata. Mwingine asema ya Rasulullah, mimi nitampika. Bwana Mtume alikuwa hana kiburi, asema mimi nitakwenda kutafuta kuni. Maulama wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuchukua kazi ngumu zaidi kwenye desert. Wewe unakwenda kutoa wapi kuni? Alikuwa hana kiburi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakufika hapa inshallah tutakoma kwa sababu ya adhana, na inshallah tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.